Lipa namba ziko mitandao mingi, lakini kitu ambacho nimekipendea kuhusu Airtel ni kwamba hakina makato and inapokea yani aina yoyote ya mtandao, kwamba Tigo, Voda, all of you mnaweza mkafanya payment mnapokuja hapa na inakuwa very quick na haina usumbufu.
Ndio. Ndio. Mtandao. Ndio.
That's why nimependa kwamba tuchukue Airtel lipa namba.
Ndio. Nice. So kwa wanawake, mabinti ambao wajasiriamali kwa hapa Zanzibar, Stone Town, what would you tell them? Ikiwa wewe ni mmojawapo kwamba mnafanya biashara hapa.
Yeah, kusema ukweli kwanza, Zanzibar kusema ni sehemu ambayo bado haijatamba sana na hizi lipa namba, so ningeshauri wajasiriamali wote madukani, wenye biashara ndogo ndogo waje wachukue hii Airtel lipa namba. It's very nice, haina makato, unapata hela yako kama ilivyo. I'm telling you utaenjoy biashara yako. That's all I can say.
Na especially kwenye, unajua kwenye kama hivi even high season ambao watu wageni wengi wanakuja, ni sio vizuri kukaa na cash because you never know.
Yeah, surely.
Anything can happen. So ni vizuri hela yako inakuwa secure, safe and secure.
Exactly.
Yeah, asante sana Fatma.
You're welcome.
Fatma, tunawaambia nini wateja ambao wanakuja kwenye either Sauti za Busara au ambao wanakuja hapa Vivi Cafe? What do we tell them?
Ningeshauri kwamba hii Sauti za Busara muje hapa, mnakaribishwa, mlipe kwa lipa namba. It's very easy na inakuwa very quick na haina matatizo yoyote. Kwa karibuni sana.
Okay.